Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana. Tazama umetulinda, umetuhifadhi wiki nzima Baba yangu, wako umetufikisha siku ya leo ambayo ni siku ya Sabato Bwana. Na ulisema ya kwamba siku ya Sabato Bwana tuitakase, nasi tunaikabidhi mikononi mwako Masia. Wacha jinsi tulivyokuona ukituongoza kuanzia kwa Sunday school Baba hadi kwa teenagers, Mungu wangu, tunakualika pia kwa ibada ya vijana, ukawe kiongozi wetu Masia, kwa maana bila wewe Yesu hatuwezi. Baba, tunakualika wewe ukawe Baba kiongozi wetu, ukawe mwanzilishi wetu Bwana, maana chochote ulichokianzisha wewe Baba kinakuwa salama. Baba, tunahitaji tukakuone kuanzia mwanzo wa ibada hii Baba, ukatamalaki Baba yangu, ukatamalaki siku yote ya leo, ukatawale wewe Baba yangu, maana tuko mahali hapa ni kwa ajili yako Baba, ukatutumie jinsi utakavyo, kila atakayesimama ni kwa ajili yako Baba, ukamtie nguvu zako Bwana, ukawachilie Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wetu na msaidizi wetu, kwa maana peke yetu hatuwezi Baba. Tunakualika wewe mfalme wa amani Baba, ukaachilia amani yako
Ninawatenganisha leo na kila maroho za ushirikina, nawatenganisha leo na kila maagano yote, nawatenganisha leo na kila uchawi wote Baba, kila uchawi yote, kila uchawi yote Baba, ninakataa kila maroho Baba, na mademonga, kila maroho Baba, na matende, kila maroho Baba, na maduka, kila maroho na maria, na wachawi, na waganga, na mizimu, na majini, maroho na majumba, maroho Yako Baba, mtumishi wako Baba yangu, ninazidi mbele yako, mjaze moto na glory, malaika wako ni nani? Anapokwenda ulimani, anapokwenda litae, anapokwenda litae, Baba ukalitii, Baba ukalikae, Baba litae, ukakae naye Baba yangu, ukalitae Baba yangu, ukamwongoze Baba, ukamwongoze Baba, na malaika wako wamunene Baba, malaika Baba wamjaze mwovu, malaika Baba wamjaze moto, malaika Baba wamuongoze, malaika Baba wamutawale, malaika Baba wamutawale, malaika. Baba yangu Masia, hizo maroho Baba yangu yanainuka kinyume na kanisa lako, inainuka kinyume na mtumishi wako, inainuka kinyume na madhabahu yote yakaweze kuvunjika, yote yachomeke Baba. Jina lako likainuliwe na jina lako litukuzwe, kwa maana unastahili Baba yangu. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata nikikuamini Yesu wangu. Asante Yesu.
Mungu ni mwema na kila wakati, na ni kweli tunauona wema wake ukiwa pamoja nasi. Ni jambo la kupendeza tunapoona Mungu akituongoza kila wakati, maana sio kwa nguvu zetu jinsi tulivyo. Kumwabudu Mungu sio kwa nguvu zetu, bali ni yeye amegharamika na ameona ya kwamba ni vyema tumwabudu. Sasa huu ni wema wa Mungu, wapendwa. Na tukijiona ya kwamba tunaenenda katika njia za Mungu, tusijiinue, bali tuzidi kunyenyekea. Tukumbuke lile andiko ambalo Yesu aliweka wale watu wawili mfano. Akasema kulikuwa na mmoja alikuwa yeye anajipiga kifua chake na anasema ya kwamba mimi natoa zaka na fungu la kumi, ninatenda mapenzi yote ya Mungu. Na kuna mwingine alikuwa pembeni, yeye hata alikuwa hatazami mbinguni, ananyenyekea akisema ya kwamba hakika mimi ni mwenye dhambi, lakini Mungu nahitaji rehema zako. Na yule tunaambiwa ya kwamba yule aliyejinyenyekesha alikubaliwa mbinguni, na yule aliyejiinua alishushwa. Kwa hivyo tukawa watu wa kunyenyekea kila wakati ili Mungu azidi kutukweza. Imefika wakati mwingine ambao ni wakati wa neno. Huwa napenda kuambia katika neno usiweke stori nyingi, usijipatie shughuli nyingi wakati wa neno, maana umetoka huko ulikotoka, umefuata Mungu mahali hapa, na Mungu ndo wakati wa neno ndo yuongea na wewe. Sasa usipende kujipatia bizi wakati Mungu kama yuongea na wewe. Hata kama kuna jirani yako yakusumbua, toka hapo alipo, nenda kando, ili mradi uwe bizi kusikiliza neno la Mungu. Bizi yako eka kwa kusikiliza neno la Mungu, usiweke bizi na rafiki. Kumbuka mahali hapa ile pumzi unaovuta wewe unavuta peke yako, na rafiki yako anavuta pumzi kivyake. Kwa hivyo yule Mungu aliyekupatia pumzi na uhai, muheshimu sana katika neno lake, ili tuzidi kufanikiwa katika maisha yetu. Maana tunapomheshimu Mungu na tunapompenda Mungu na tunapotii kila kitu ambacho yatuamuru, pale ndo tunapokea baraka za Mungu. Hauwezi kupokea baraka za Mungu ikiwa ikifika wakati wa neno unajiweka bizi na mambo mengine, alafu unasema nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile neno ndo unapata kujua mienendo yako ni gani. Unajifunza kupitia kile kinywa cha Mungu anachonena na wewe. Na pale kama na mienendo mibaya unaiacha. Kama na mienendo mizuri unazidi kujitia nguvu, namwambia Mungu zidi kunitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri ambao ni wakati wa neno. Tuliambiwa hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hebu tayarisha makofi mazuri sana umpigie mtumishi wa Mungu aliyechaguliwa na Mungu leo ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Piga makofi mazuri ukimkaribisha mtumishi wa Mungu.
Asante sana, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika ninamshukuru Mungu tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Sana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu zangu wala kwa ujanja wangu, ila ni kwa neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mpendwa uliyeingia mahali hapa ni kwa ajili ya hii ibada ya siku ya leo. Ukazidi kufungua moyo wako na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Alichoacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie ya kwamba niko hapa lakini nikifika nyumbani itakuwaje. Mwachie Mungu kwa maana yeye ndiye muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Alipanga siku kama ya leo atakuwa katika hekalu lake na anajua ni kitu gani amekuandalia ni kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu wa kuongea, tuamini ni kwa ajili ya neno la Mungu. Asante Baba yangu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, ninasema ni asante. Asante Bwana kwa neema hii ulionipa ya uzima, kupatikana katika hekalu lako siku hii ya leo nikiwa mzima. Baba, nasema pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Tazama, umetusanya katika hekalu lako Bwana, ni kwa ajili ya kusikia neno lako na kwa kila ibada itakayofanyika mahali hapa Baba. Mungu wangu, tunakushukuru kwa jinsi ulivyotusanya. Tazama, ulisema ya kwamba wanaposanyika wawili watatu unashuka katikati yetu. Tunakualika ee Mwana wa Mungu ukapata kututakasa na kutusamehe dhambi na makosa yote Bwana. Ukanena nasi Baba ni kupitia neno lako Masia wangu. Tazama wanao wamekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kusikia neno lako Baba. Na kuomba Masia ukapata kunena mwenyewe, maana ni wanao. Tazama na mimi mtumishi wako nimesimama katika madhabahu yako. Naomba Baba yangu ukapata kunitumia jinsi upendavyo Bwana. Nitakayonena nisinene yaliyo yangu, bali nikanene yaliyo yako. Asante Baba yangu kwa maana naenda kutenda hivyo. Takapoona mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu nitakurejeshea wewe nikisema ni asante. Asante Bwana kwa maana naenda kutenda, na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi wangu nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji, tunaenda katika Methali 16 kuanzia 1.
Amen. Kitabu cha Mithali 16 kuanzia 1 nasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichopangwa na mwanadamu kinyume chako, ni Mungu mwenyewe apende kufanya hivyo ndio kikafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipanga kukuangamiza, lakini kwa neema yake Mungu umekuwa hai mpaka siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpendwa, mshukuru Mungu kwa neema hiyo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hiyo usiichezee, uzidi kumshukuru Mungu na kumtukuza tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna wengine wametamani wakaipata neema hii lakini hawakuipata. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameenda shughuli zao mbalimbali, lakini wewe umepata kuwa katika hekalu la baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mama, ni mzee, ni kijana, wote tulio mahali hapa tukazidi kumshukuru Mungu kwa neema hii ya uzima aliyotupatia siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Usitangatange, usilielie, usihangaike. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichopangwa na mwanadamu kinyume na Mungu hakiwezi faulu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walipanga siku ya leo usiwe hai, lakini kwa neema yake Mungu uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni nani kwako akubabaishe mpendwa? Mbona utangatange na kuhangaishwa na maneno ya wanadamu? Mbona usikitike kila wakati? Umesahau ya kuwa yule Mungu aliyekupatia uzima ndio ameruhusu hao ili ukazidi kuinuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jua wakati wowote shida inapokupata ni Mungu ameruhusu ili wengine washerekee kidogo, alafu ndo Mungu akuinue, afunga vinywa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa wa Kristo siku hizi, ukisikia kaneno kadogo tu, natoka wakati wa maombi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, ni kweli aliwatendea, lakini walikuwa wamesimama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayumbayumba, unatangatanga, hutulii tena, na wao wanasema Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ni kweli yuko na anatenda, lakini lazima usimame. Jinsi walivyosimama wale wengine na wakashindaniwa, hata wewe ukisimama utashindaniwa.
Yako unaanza kusema mimi hata natoka hiyo kanisa hiyo imenishinda. Kila siku ni mimi, kila siku ni mimi. Wenzako waliambiwa waabudu sanamu ya falme, lakini walikataa, ndiposa walipiganiwa na Mungu. Wewe kuonywa na kurekebishwa kuna kutoa kanisani, tena unasema Mungu amesha. Unasema Mungu wa Ibrahimu wa baba yetu wa imani, lakini huna imani. Imani yako umeweka kwa mwanadamu. Akiwa yule nitaomba, asipokuwa sitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako umetumaini, umewekea kwa wazazi wako na familia, ikinitenga mimi naachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu, nakwambia asubuhi ya leo, hata familia ikikutenga, majirani wakikutenga, marafiki wakikutenga, zidi kusimama na imani yako katika roho na kweli. Uzidi kusimama na kumwelekeza imani yako Mungu aliyekuumba. Imani zetu tusitumainie wanadamu, ya kuwa yule akikataa nitakosa kula. Mungu aliyekuumba anajua utakula nini, utavaa nini. Mungu aliyekuumba kinachokufikia katika maisha yako ni yeye ameruhusu. Hakuna mwanadamu anayeweza kushindana na Mungu akapata ushindi. Mungu peke yake ndo mwenye kutupatia ushindi. Mungu ndo mwenye kutushindania. Ukisema unaenda kimwili hakika utaanguka, lakini vyote ukimwachia Mungu hakika utamuona akikutendea. Unapomwachia Mungu kitu chako, mwambie nimekuachia wewe. Wewe kazi yako ni kumwomba yeye. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Usijichanganye na miungu mingine. Usijichanganye na anasa za dunia hii. Mtazamie Mungu aliyekuumba, atakupatia hicho unachohitaji katika maisha yako. Maana tunaambiwa ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Huenda ulipanga vitu vyako lakini havikuenda vile ulitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusema Mungu hanisikii, Mungu hanioni, Mungu hanajibu. Mungu anakujibu, lakini anajua ni kwa nini kile kitu ulichomuomba hajakupatia kwa wakati huu. Anajua ni kwa nini hajakupatia kazi kwa wakati huo. Anajua ni kwa nini hajakupatia ndoa kwa wakati huo. Kuna mahali unataka ufike ndio ukabarikiwe na unachohitaji. Kuna mahali unatakikana utimize ndio ukapewa kile unachohitaji. Kama ni kazi unapoipewa mapema pasipo kuigharamikia, huenda ukapotezwa na hiyo kazi yako. Kama ni ndoa pasipo kuigharamikia, kumwabudu Mungu, kusugua magoti ni kwa ajili ya kile kitu unachohitaji. Ukipata tu four, utakuja usahau aliyekupatia. Sasa ni lazima usugue, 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 hata ukiipewa unakumbuka yule aliyekupatia, utakumbuka yule mwenye umempewa. Utakumbuka yule aliyekupatia, hutakumbuka kile ulicho nacho. Maana unajua nikicheza hiki kitaenda, lakini ukiwa umekipata kwa rahisi rahisi, ni lazima utakishikilia kile, usahau huyo aliyekupatia. Ndiposa tunacheleweshwa ili tukamjue Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunapitia kipindi kigumu. Hii ni ushuhuda tunatengenezewa. Utawashuhudia vipi wale wanaohangaika na kuteseka? Utawaambia nilisaidikaje, nilifanya nini, nilikuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima usugue kwanza. Hata wale wengine ukija ukiwaambia mimi nilikuwa hivi na hivi, lakini nilimuona Mungu. Kwa hivyo wewe unapomtazamia Mungu katika hii shida yako itaondoka. Kama ni magonjwa yatapona, na magonjwa yanapona kwa wakati wake. Na ni lazima utulie, uache kutikisika. Bwana Yesu asifiwe. Unapotikisika, hata mmea wenyewe unapotikiswa kila mara, hautakuwa na mizizi. Ni lazima usimame ukawe na mizizi mahali ulipo. Ni lazima usimame katika hekalu lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umuombe Mungu. Ni lazima umtegemee kwa kila jambo. Lakini ukisema hiki namwachia hiki hakiwezi, hata hicho chenye umemwachia hata Kwa mwili huu sicho chenye unakifikiria kwa roho yako. Kuna wakati ni kweli tunatoa machozi, ni kweli tunaomba, lakini kile tunachokiomba kwa moyo nibariki niondoke. Mpendwa, sitaki nikudanganye, utachelewa. Nibariki nikawaonesha wale walioniringia, utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nibariki nikaonyesha kuwa mimi nami ni mtu. Nipe ndoa yangu nikawakanyaga wasio na ndoa, utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nipe kazi niwaonyeshe wale maadui zangu. Hapana, sio hivyo, hatuendi hivyo. Unapobarikiwa hata aliyekukosea sana, aliyekusengenya, aliyekudharau, ukiwa na roho ya kumsaidia baraka zako zitazidi. Lakini ukiwa unasema hebu acha nipate, nitamuonyesha kuwa mimi najua kuvaa, nitamuonyesha kuwa mimi nakula vizuri. Mpendwa, utachelewa. Ukiwa unaomba baraka kwa Mungu ili ushindane na mwingine, utachelewa. Ndiposa tunaambiwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Anajua ameandaa ili akagombane na wengine, nitachelewa kumpatia mpaka ile level afikie. Bwana Yesu asifiwe. Nitamchelewa kupatia hii ndoa kwa sababu nikimpatia wale wenye hawajapata bado, ataanza kuwadharau na kuwafanyia kiburi. Sasa ninapendwa, Mungu yuko na Mungu anatenda na anaweza. Inategemea umemshikililia aje, inategemea unamwombaje, inategemea umemwachilia huu moyo wako kiasi gani, inategemea umemruhusu atawale vipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, nawaambia Mungu anatenda na Mungu anaweza. Kitu kikubwa, matendo yetu yakawe ya kumpendeza Mungu. Matendo yako yakimpendeza Mungu, hata adui aseme nini, wewe utabarikiwa. Usiwe na kinyongo kwa mtu yeyote, usiwe na madharau kwa mtu yeyote, na usikilize sauti ya Mungu kwa sana. Usiongozwe na wanadamu, mpendwa. Wanadamu kuna wakati wanafikia wanakuacha, wanakutenga, lakini Mungu peke yake ndo hawezi kukuacha. Mzazi wako na ndugu zako unafikia wakati wakakukataa, lakini Mungu peke yake ndo hawezi kukukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ndugu yako ulimpenda sana, ulimpenda vipi, lakini kuna wakati shetani anaweza kuingia ndani yake, na akiingia ndani yake huenda akataka kukutenganisha na imani yako. Mpendo wa Mungu, sikiliza nikwambie ukweli. Unapokubaliana na vile anakwambia, utakuwa na urafiki na yeye. Lakini unapokatalia, ukisikia sauti ya Mungu, atakukataa na atakutenga. Hiyo shida hiyo sikujalisha. Yule Mungu aliyekupatia uzima, muombe yeye, atakupatia wengine wazuri zaidi ya huyo. Na chochote kinachotufikia katika maisha yetu, Mungu alijua na Mungu aliruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa saa ingine nakaa nasikia nalia nalia nalia, nikaja nikasikia roho yangu inaniambia, sasa wewe hata ukilia, Mungu alijua hiyo kitu na ilifika akiwa na lengo na kusudi. Hivyo yeye aliyeruhusu, muombe yeye na atakutetea. Endelea msomaji.
Amen. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitu unaomba, katika kile kitu unahitaji, Mungu anaipima hii roho yako. Je, nikimpatia hiki atafanya nini huyu? Amen. Nikimpatia hiki anachokililia kwa muda nyingi, atafanya nini? Je, atakuwa na kiburi kwa wengine? Je, atakuwa na majivuno? Mungu anapouona moyo wako uko sawa, hakika atakubariki na kile kitu unahitaji. Na kama wakati wa kile kitu kupata umefika, utabarikiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wenye walikuwa naenda safari siku hii ya leo, mkutane hapo nje, pastor amesema.
Unaenda safari.
Angalia.
Eh,
Ile simu nimekusetia. Siku imesema mtu
iko fine.
Ha?
Iko sawa sasa hivi.
Na nimeseti na kwa njano.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena msomaji.
Eh, ni Eh,
Ya Daudi.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
haina noma, atachukua na ile ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, hajajua je, Mungu anawaza nini kuhusu hili jambo. Na yeye akijiona amefika, mimi ni mkubwa, ni kweli, nataka ndoa niondoke, nataka kazi niondoke. Kumbe roho yako imepigwa, hauna uvumilivu, ndio maana umecheleweshwa. Lazima ukawe na uvumilivu kwa kile kitu unahitaji kutoka kwa Mungu. Ni lazima ukawe na uvumilivu kabisa kabisa na umshikililie Mungu. Hata kukija upepo aina gani, unamwambia Mungu, nimeshikililia wewe, sikuachilii. Lakini ikiwa upepo kadogo kanakuangusha chini, Petro utachelewa, sitaki nikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na uvumilivu kwa kila jambo. Ni lazima tumtazamie Mungu kwa kila jambo. Ni lazima tumkabidhi mioyo yetu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuachane na njia zote zisizompendeza Mungu. Hauwezi barikiwa wewe mpendwa ukiwa matendo yako hayajampendeza Mungu. Hauwezi barikiwa na kila kitu unahitaji kama matendo yako hayajampendeza Mungu. Lazima matendo yako yakampendeze Mungu ndiposa ukabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawaambia wapendwa, ukiwa na kiburi lazima kikatoke ndiposa ukapate kubarikiwa na hicho unachohitaji. Ni lazima ukawe na heshima. Tunakosa heshima, tunalilia kubarikiwa, utachelewa. Tunakosa uvumilivu. Tunapoona kashida tunakimbilia. Nilisikia mmoja alitendewa kwa kanisa la mtu fulani, naenda huko. Huko nako naelekea kubarikiwa, naenda kule, nisikia kuna wengine wanatenda hata anatoa sijui. Siku nyingine nisikia ushuhuda ambao wengine wanatoa tairi za gari. Ukiangalia kuna hakuna hata baiskeli, leo huyu inatolewa tairi tena unakubali. Hata vile vidude vidogo vya kuchezea watoto hakuna. Lakini wewe umetolewa tairi ya gari. Umetolewa chaja na simu huna. Na unakubali tu. Kukosa uvumilivu ndio kunatufanya tunatangatanga huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Kukata matumaini kunatufanya tunatangishwa tangishwa huko na kule. Hapo kula nyasi utapata uponyaji. Nyasi zimekuwa dawa. Ni lazima tusimame na moyo wetu tukamkabidhi Mungu zaidi. Atutawale, yeye ndiye atatupatia vile tunahitaji. Endelea msomaji.
Amen. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Amen. Unaambiwa mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu chako unapomtumainia Mungu hakika kitaenda sawa sawa.
Amen.
Lakini ukiyumba. Asante sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe. Ukiyumba, ukiyumba yumba, ukitangatanga, mawazo yako yatakuwa hayajathibitika mbele za Mungu. Ni lazima ukasimame vizuri, mawazo yako yathibitike mbele za Mungu na atakupatia kile unachohitaji. Haijalishi ni nini umeombea kwa muda mrefu, yuko Mungu anatenda kwa wakati wake. Na usione amekosa kukutendea leo ukasema Mungu umeniacha, hajakuacha. Tarehe na majira na wakati aliyokupangia bado haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Rudie msomaji.
Amen. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuwa Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kila unachokiona katika maisha yako.
Ni Bwana ameruhusu, ameifanya ikiwa na lengo na kusudi. Jua hicho kitu amekitenda. Mbona unatikisika? Mbona unayumbayumba? Mbona unahangaika? Mbona unatangatanga? Na ni Mungu mwenyewe amefanya hivi. Mbona ujute? Kuna wakati unaweza pitia ukaanza kusema, Mungu, ungenichukua nikiwa tumboni mwa mama yangu. Na kuna wengine walitamani kutoka lakini wakafa. Mbona wewe unatamani kwenda? Umesahau ya kuwa Mungu ana mpango mwema na wewe. Umesahau ya kuwa aliyekupatia uzima ana mpango na wewe. Mbona uyumbe yumbe? Mbona ujute kuzaliwa? Aliyekuzaa hakujua chenye utakutana nacho duniani. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuumba ndo alijua chochote kitakachokuja kukutokea. Alijua ni wakati gani, ni majira gani utakuwa na kitu gani. Tunakosa kuelewa. Hata kama ni mchawi alihusika kukuroga, mchawi hana uwezo wa kukutoa duniani. Kama angekuwa na uwezo wa kukutoa duniani, angekuwa na uwezo wa kukutia roho, lakini sasa hana uwezo. Usione mchawi anajivunia ukaanza kusema, hey, ni kweli ni yule aliniroga. Hapana, Mungu aliruhusu yule atumike kama chombo ili umtafute. Alitaka yatendeke maji, na yeye ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukupatia kile unahitaji, lakini alitaka aone wale wengine watasemaje. Je, watajivunia waseme ni mimi nilifanya vile, ama watasemaje? Mpendwa wa Mungu, usibabaishwe na watu wanaosema nilifanya hivyo mimi, ni mimi niliyeroga familia yao. La hasha. Mungu aliruhusu ili ukamtafute ukapokee vikubwa zaidi. Hivyo wakati tunawaambia tusitangetange, tusihangaike, tusilalamike. Yuko Mungu anayetupenda, yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayeponya, yuko na anatenda. Si mnasikia shuhuda kila wakati, nilikuwa na hii na hii, lakini sasa Mungu amenitendea. Hata hiyo yako, wakati na majira ukifika, utatendewa. Hivyo mpendwa, nakwambia utulize moyo wako na matendo yako yarekebishe. Wajua wakati wote Mungu anajua hata chenye kitatokea mbele yetu. Huyu mwanangu ninapombariki saa hii, huenda akageukia kanisa akaanza kunisengenya na kunisema vibaya. Ndio maana nataka usikie neno kwa kipindi kirefu, hata ukija ukibarikiwa ajue ni nini. Saa ingine watu wanakuja, wanaingia, wanabarikiwa, wanaenda zao, wanageukia kanisa na kulisema vibaya, wanageukia watumishi, wanasahau ya kuwa yuko Mungu aliyemtendea. Anaanza kudhihaki. Sasa ametuchelewesha kidogo, ili hata tukitendewa tujue yule aliyetutendea hataki mchezo. Ninapocheza nitasugua tena, ninapocheza nitahangaika tena. Wapendwa, ninawaambia tuweke tumaini jipya katika maisha yetu. Tusiwahi kata tamaa na tusivunjike moyo. Safari hii inahitaji moyo na inahitaji kujitolea. Unapokosa kujitolea, hakika hakuna vile unaweza inuliwa. Ni ujitolee kwa moyo wako wote, umpende Mungu kwa roho yako yote, nawe utamuona akikupigania katika maisha yako. Kwa maana yuko na anatenda, yuko na anajibu. Mimi nina uhakika kabisa ya kwamba yuko Mungu anayeweza. Mahali unapoona njia zimefungika, anatengeneza njia. Mungu ni Mungu anayetengeneza njia pasipo na njia, na hiyo nina uhakika nayo. Kwa sababu nifikia wakati nilijiona hata mimi nilianza kujuta na kusema, kwani Mungu umeniacha? Lakini hapo hapo nimuona Mungu akitengeneza njia katika maisha yangu. Ndiposa hata mimi siku hii ya leo mnaniona nikiwa mahali hapa. Kuna kipindi kigumu nimepitia, lakini nimemwona Mungu akiwa msaada wangu. Hata wewe utatendewa. Yaani kitu gani unahitaji, utatendewa. Mungu ni Mungu Anayejibu. Mungu ni Mungu anayeweza. Ninayo sababu ya kusema Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Kuna wakati hata familia ilinitenga, lakini nilimuona Mungu.